Oya, huu mwamba njaa kali bwana, anaingia hapa kwa muuza mikate, anakwapua mkate na anakimbia nao, lakini ghafla wauni wakamtimbia mzee. Hii tukio la kushangaza, anakuja dada mmoja pisa anamwokoa hapa. Oya, mchizi ndio hivyo, alikuwa anaiona la hela madukani, ameiba mkate, anataka auawe kwa ajili ya shilingi 1500. Bidada akakataza hawa na akamwambia mimi nitalipia tu. Mama akasema sawa, wewe lipa. Haya bwana, huu ulikuwa utangulizi tu wa mzigo huu hapa mzee baba. Twende tuzungumze na nyani. Nyani, hebu ambie mashabiki zetu hapo.
Subscribe hapa, like hapa, comment unatazama ukiwa wapi. Movie kila siku.
Haya bwana, wacha tuendelee. Mzigo wetu unaanza katikati moja hivi ya supermarket. Sasa hapa supermarket tunakutana na mwamba mmoja anaitwa Eric. Huyu mchizi ndo anayeuza hapa, lakini tunakutana na bidada mmoja anaitwa Selina. Oya, huyu bidada ni mwizi kinoma noma. Na hapa ameiba hebohebo za mtoto. Na mshikaji akasema, oya, nimekuona hapo umeiba hebohebo. Bidada alishtukiwa, basi ikabidi achukue hebohebo azirudishe pale. Mara meneja anakuja hapa na anauliza, jamani shida nini? Lakini huyu mume wa Selina akasema kwamba hebohebo hizo hapo, lakini huyu mfanyakazi wako anasema ameiba mke wangu. Lakini wewe mbona huwezi kuona vizuri? Sikiliza, unashindwa kuona vizuri. Mwamba akasema meneja, yani hizi hebohebo alikuwa ameiba huyu mwanamke. Basi huyu mwanamke akasema kama vipi, bakini na vitu vyenu tu. Basi mshikaji na yeye akatimuliwa hapo, akasema oya, sasa wafuate hawa wateja sawa, na uondoke, usirudi tena hapa market. Mchizi kuanzia leo amekosa kazi mzee. Oya, tunaletwa huku mtaani, tunakutana na huyu mwamba. Huyu mwamba kachoka, unaambiwa yani kila siku huyu mwanamke wake anaiba. Akamwambia oya, nimechoka tabia zako hizo. Yani wewe tukienda nyumbani unaiba vitu, hebu ngoja nikuoneshe hivi vitu. Ulikuwa unaiba hivi vitoi vya watoto ili ufanyie nini? Basi unaambiwa kwamba kwenye mkoba huu bidada ni matoi ya watoto, ameiba mara biskuti, mara ameiba sijui vinini, vieboebo, yani vidude kibao yani. Da, mpaka mshikaji anashangaa ndude. Ah, I see, yani mwanamke wewe ni mwizi. Kuanzia leo mapenzi mimi na wewe basi. Bidada anakimbilia pale, ndo hivyo mapenzi basi, sababu ya uwizi. Oya, upande wa mshikaji Eric huku ni kwamba mshikaji sasa amekosa kazi, ndo anarudi nyumbani hivyo. Da, oya, amesababisha yule mwanamke bwana. Oya, huku ndiko ambako anaishi mshikaji. Mshikaji maisha magumu, anaishi na mama yake. Na huyu mama yake, yani hali ni ngumu vile yani, na ana vidonda vya tumbo. Mama akamwambia, mwanangu, mbona kama unakuja kinyonge hivi? Alafu sijazoeaga unakuja mchana, unakujaje mchana? Mshikaji akasema, mama, nimefukuzwa kazi, sina kazi. Mama akasema, hi, una kazi mwanangu? Kwa hiyo tunarudi kijijini kulima magimbi. Ah, mama, hata sielewi mimi. Basi mama akamsisitiza mtoto wake kama vipi waweze kurudi kijijini kwenda kulima magimbi. Basi mwanangu, naomba turudi Sigimbi. Haya, mzigo unatupa upande wa pili huku sasa tunakutana na bidada mmoja hivi, ni rafiki yake na Selina hapa. Selina amechoka kwa sababu ameachwa na mpenzi wake sababu ya wizi. Anajaribu kumwambia mwenzake hapa, lakini Selina sasa sijui wizi unatokana na nini, na hii ndio jumba lake la kitajiri na ana kampuni ameachiwa na marehemu baba yake bwana. Yaani ana pesa mingi, lakini huyu dada unaambiwa ni mwizi mpaka anaweza kujiiba mwenyewe. Sasa huku upande wa pili mshikaji ametoka kwenye mihangaiko, anarudi anamkuta bi mkubwa anaumwa ile kinoma noma, inabidi ambebe ampeleke hospitalini. Lakini sasa bibi akasema kwamba mimi nina njaa, anakuja huku sokoni. Sasa sokoni huku anakuja kukopa mikate, anamkatalia na anakwapua mkate mzee. Oya, wauni wanaongea, wanasikia tu sauti za mwizi, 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 mwizi. Oya, wauni walimuungia. Oya babu, leta tairi hilo na mafuta, akamvisha tairi hapo mshikaji, yani ndio kihama hiki hapa mzee. Lakini kabla hajachomwa moto anatokea huyu bidada Selina. Selina anawaambia jamani, acheni jamani, acheni. Mwamba akasema jamani, mimi nimeiba kwa sababu ya hiyo mkate. Basi huyu mama akasema kwa sababu amenibia mkate utanilipa na fidia. Basi huyu bidada anachomoa hela kwenye akaunti yake na anawalipa hao wote, na anawaambia bakini na hizo dola bwana, walilipwa kama milioni 3 hivi. Basi mshikaji anakimbizwa mpaka hospitalini huko. Selina anamuuliza vipi dokta, mambo yanaenda sawa? Dokta akasema sasa sikiliza, naomba nitoke mara moja hapa, lakini nitakuja baadaye kidogo, sawa? Kwa hiyo endelea kumwangalia. Ah, hebu ngoja mimi ndo nikamchukulie chakula. Selina alivyotoka sasa, huyu bidada anashangaa drip iko pia maji. Oya, huwezi kuamini Selina aliweza kupita na drip ya maji. Du, akasema sasa mimi niliweka drip hapa imeenda wapi? Mshikaji akaamka akasema uniwekea drip. Basi mdau anakuja Selina anampatia vidonge hapa, anamwambia kunywa maji na vidonge. Mshikaji inaonekana kwamba yani ana njaa ile mbaya yani. Akasema sasa sikiliza, nimekuletea na chakula hapa, unaweza ukapata menu ukala hapa, sawa?
Jisikie uko huru tu, sawa. Basi mshikaji wakati amepiga pafu moja akakumbuka kwamba mara ya mwisho aliondoka akienda mtaani kumtafutia mama yake chakula. Mshikaji kabidi akizili chakula amrudie mama yake bwana. Basi Selina anasema we vipi? Basi huku mwamba akasema nataka niende nikamwangalie mama. Selina akamwambia usijali, mimi niko na ndinga. Zama kwenye ndinga twenzao. Kweli bwana. Mshikaji anazama kwenye ndinga na wanafika hadi huku nyumbani.
Watangaze biashara yana itakuwa kwa haraka sana, wateja wao watakuwa wao. Namba 07 WhatsApp.
Basi bwana mshikaji Eric anakuja na Selina huku kumletea mamake chakula, wanamkuta mama yake yuko chini. Basi akamwambia naomba nisaidie nimpeleke hospitalini. Basi huwezi kuamini, mshikaji anaamua kumbeba mama yake na anamkimbiza kwenye ndinga hapo. Da, oya noma sana mzee. Sasa bwana, unaambiwa kwamba huyu dada sasa ana gari lakini bado ni mwizi. Sasa huu wizi unatokana na nini mpenzi mtazamaji? Tutajua tu. Haya, huku nako daktari akamwambia kwamba huyu mama inatakiwa awekewe pumzi, yani aongezewe oksijeni. Kwa hiyo no, itakuwa shilingi ngapi? Kuhusu bei achana nayo. Sasa mshikaji akana mlalamikia hapa. Wakati anamlalamikia akakuta ile drip ambayo ilikuwa inatafutwa kule, bidada amedondosha. Basi bidada akagundulika kama yeye ni mwizi, akarudi nyumbani huku akanamsimulia rafiki yake. Akamwambia oya, yani kuna mule mkaka anayesababisha afukuzwe kazi bwana. Sasa leo nimekutana naye anataka kuchomwa moto. Kwa hiyo katika kumsaidia saidia, mwisho wa siku nikajikuta hadi nimemuibia na yeye drip. Rafiki yake akashangaa, umemuibia drip kivipi? Akasema mimi mwenyewe sijielewi. Basi hizi ndo tabia za huyu dada. Yaani Selina ni mwizi kinomo naambiwa. Basi huku nako mshikaji akawa anasema inawezekanaje huyu mtu akusaidie? Basi huyu nesi akasema jamani, haihitajiki mambo mengi, twendeni mkachukue bili yenu ili mgonjwa aendelee kutibiwa, maana tangia amefika tu hapa kama milioni 2 zinatakiwa. Sasa wewe nenda bwana, mimi hizo hela nakupa. Sasa paka anamuuliza rafiki yake, sasa kwa tunafanyeje? Rafiki yake akamwambia wewe mpumbavu, nenda kachukue bili alafu utampigia simu Selina. Basi kweli mwamba anakuja kuchukua bili hapa. Akamwambia wewe niandikie bili ya kueleweka, usinidanganye na wajuaga nyewe mnaandika bili za ovyo. Bidada ikabidi aanze kuandika pale. Mara baada ya kumaliza kuandika, mwamba akampigia simu Selina, akajitambulisha pale kwamba anaitwa Eric, na Selina akasema nini shida? Kama ni pesa basi haina shida, nitumie hiyo namba alafu nitakutumia. Milioni 5 Haina shida, mimi nitakutumia milioni 6. Yaani shida kwa bidada, yani pesa kwake sio shida ndogo ndogo, yani hazijai msumbua. Mwamba anakuja kumwambia oya, ameniambia ananitumia. Hi, anakutumia kwa hiyo milioni 5? Da aisee. Hasa kwani anakuwa mwizi mpaka anaiba drip afu anaweza kutumia hata milioni 5? Mwamba akasema hata mimi sijui kweli bwana. Baada ya siku moja anakuja Selina hapa kumtembelea mshikaji na anagundua kwamba mamake mshikaji bado hali yake mbaya. Basi akamwambia nenda kabadilishe nguo kaoge. Sasa wakati ameondoka, huwezi amini, Selina sio akapita na kebo mzee baba. Oya noma sana mzee. Yaani kapita na ile kebo ya kuwashia hii mashine ya oxygen. Da aisee, huyu dada ni mwizi unaambiwa ile kinoma noma. Mwamba amekuja amebadilisha nguo, anakuja na nesi. Anauliza jamani, mbona mmezima mashine hapo? Mwamba ile kuangalia na daktari akasema ndio kweli mimi nilikuwa nimewasha hapa. Ilikuwa inawaka hapa, lakini naona kila kitu kimezima. Mamako anaweza kapoteza maisha. Sasa nesi akanamwambia wewe ndio ubaki, wewe ndio utakuwa umeiba bwana. Mimi sijaiba. Basi nesi akasema jamani, hebu ngoja nikachukue nyingine, lakini au ni mizimu. Basi wakati anaondoka mwamba akashtuka. Kuangalia kwenye begi akamwambia wewe kuna kitu umeweka kwenye begi. Unanihisi mimi vibaya, sijaweka kitu, mpumbavu. Mshikaji kunyang'anya ile pochi, oya, ile kufungua anakutana na waya. Sasa huu mshikaji anaanza kujiuliza, huu manzi vipi? Ikabidi amwahi mamake akachomeka pale ili amwashie mashine. Anamwambia mbona wewe ni mwizi sana? Unataka kumuua mama yangu au? Bidada akasema hapana, sitaki kumuua mamako, lakini wewe hujanielewa. Hujanielewa nini wakati wewe mwizi? Jamani wewe kaka wewe, mimi sio mwizi. Sasa mimi niibe wewe waya nipeleke wapi? Sasa tayari umeshashikwa na waya afu nasema uibe waya upeleke wapi? Mshikaji kichwa kinamwaka ile kinoma noma mzee baba. Yaani hata haelewi kwamba huyu dada ni aje ni aje. Oya, nyumbani huku sasa amekana rafiki yake anamsimulia, anamwambia oya, leo nusu ni uwe mtu bwana. So nikajikuta nimeiba waya wa umeme ambao ulikuwa unawasha oxygen. Kwa hiyo utaka uwe mtu?
Hebu rafiki yangu inatakiwa tuende kwa mganga kama vipi? Maana huo wizi umekisiri. Mimi mwenyewe juzi umenibia nguo ya ndani na nishindwa hata kulalamika, ila rafiki yangu umezidi wizi wewe. Basi yule rafiki yake akanamsisitiza Selina hapo, kama vipi wadumbukie kwa mganga. Si unajua tena huenda labda amelogwa. Utakuwa umelogwa wewe shosti. Yaani mpaka unaiba nguo za ndani. Yani hata mimi umenichosha aisee. Basi bidada yani akabaki tu anashangaa, akamwambia sawa tugonge basi, wewe ni rafiki yangu sawa, najua huwezi ukanitupa. Mimi nitakupeleka kwa mganga DJ Panado au kasikilize ngoma za DJ Panado utapona. Okay sawa. Leo bidada anakuja kumwomba mshikaji msamaha. Sikiliza. Nimekuja kumwombea msamaha rafiki yangu. Alichokufanyia sio kitu kizuri, lakini ni bahati mbaya. Nitakiwa uelewe kwamba huyu ni kama mgonjwa tu. Kwa hiyo alichokufanyia ni bahati mbaya, hautorudia tena. Mwamba akasema, kwa hiyo unamsemea kama nani? Mimi namsemea kama rafiki yangu. Sikiliza kaka, mangapi nimekusaidia? Ni bahati mbaya tu. Basi dada akafukuzwa pale, anakuja nyumbani amechoka ile mbaya, lakini kamkoba akaachi. Haka kamkoba kama kamejaa vitu fulani hivi. Oya noma sana. Oya, unaambiwa huu mzigo ni raha utamu. Sasa mwamba simu yake imekata chaji. Ili anataka kuvuta chaji, huwezi kuamini mzee baba. Selina swali pita na chaji mzee. Da, noma sana mzee baba. Oya, mwisho wa siku mshikaji akasema chaji yangu ilikuwa hapa mshikaji wangu, iko wapi sasa? Mwamba akagundua kwamba huyu ni Selina. Basi moja kwa moja akaja kugonga kwenye lango la Selina. Selina anashtuka ni mshikaji. Anasema, "He, umefuata nini wakati wewe umenifukuza kule hospitalini? Niambie nini kimekuleta, au ni shida za pesa au niambie?" Mwamba akamwambia hapana, kilichonileta huku ni chaji. Chaji. Basi kabidi bidada amchane tu ukweli. Akagundua kwamba ni yeye aliiba chaji. Akamwambia bwana, sikiliza, mimi tangia mtoto mdogo, yani wizi ndo kwangu. Yani wazazi wangu waliuawa kwa sababu ya mimi hapa, ili waweze kunitetea hapa. Si unajua tena, yani mimi ni mwizi, yani kwa bahati mbaya ndo hivyo yani. Mwamba akasema sasa huo wizi inaonekana ni hauna dawa, basi mimi nitaenda hospitalini nijaribishe kuuliza. Mwamba akawa amenyanyuka zake, anaondoka zake hapo. Basi amekuja kwa moja kwa moja mpaka kwa dokta. Dokta akamwambia huo ni ugonjwa, yani huo ni ugonjwa mbaya sana, yani huo ni ugonjwa wa wizi, nitakiwa afanye mazoezi, yani kila siku nitakiwa ale, anywe dawa ili huo ugonjwa usiwepo. Yani huo ni ugonjwa ambao uliingiaga miaka ya 1996 ambapo huo ugonjwa ulitupiwaga tu hapa Nigeria. Kwa hiyo ndio hivyo, ili wachukue mafuta yetu sasa. Si unajua? Basi dokta akaweza kumwelekeza hapa mshikaji. Mshikaji akawaza na dokta akamwambia ukiweza kumfanyisha mazoezi kila siku basi huo ugonjwa utapotea taratibu, mwisho kabisa utakuja kufutika. Basi mwamba akawaza akasema hili nalo ni neno, basi mimi nitafanya hivyo. Dokta akamwambia sawa, na matunda tunda yale nini na dawa nitakupatia, basi utaweza kulipia tu kiasi cha shilingi 200,000. Mshikaji hana pesa, lakini ikabidi tu alipie. Mshikaji leo hii hapa ametembelewa huko hospitalini na bidada Selina, huyu mwizi. Sasa hapa bibi mkubwa ameamka na bibi mkubwa anaambiwa kwamba huyu ndo aliyetusaidia mama. Huyu anaitwa Selina. Selina huyu ni anaitwa mama yangu. Sasa hivi simuona ameamka kabisa. Si unajua. Sasa Selina mawazo yake yote yako hapo. Yaani yeye anataka kuiba tu. Mama akamwambia, "Aise ni mzuri wewe Selina. Aise asante sana Selina kwa kunitendea mambo mazuri kwangu. Selina mtoto wangu asante." Sasa muda huo Selina sokazitamani dawa, akawa anazitupia jicho hivi. Mshikaji kama hivi amegundua na akanamwambia mamake kila kitu kitakaa sawa. Selina akawa anaagaga pale ile kutazama anataka kuchukua dawa. Mama akawa anashangaa, vipi tena, mbona sielewi? Mwamba akamkataza akamwambia, hey Selina, dawa za mama hizi, haya tunachomoka mpaka nje huku. Mwamba akasema siwezi kuamini, unataka kumuibie mama dawa? Basi bidada akasema si unajua ka ugonjwa kangu, hebu tuondoke zetu bwana, mimi unajua nini, twenzao. Haya bwana. Wakati anataka kuondoka, lakini akamwambia sikiliza, nahitaji tutoke out. Basi leo hii mshikaji akawa amebaki tu na mama yake hapa, na anamwambia mama, muda sio mrefu utapona. Lakini mama hapa akawa anamuuliza, vipi yule binti umejuliana naye wapi? Maana binti ni mzuri. Mama unazungumza nini? Maana sielewi unachokizungumza. Mama akasema unasema nini mwanangu? Yeye anazungumza muoe yule binti. Yaani wewe unazeeka afu huna hata mtoto, mimi nataka mjukuu sasa hivi. Kama vipi muoe yule binti kama hana mtu? Huku nako ofisini bidada akawa anamsimulia mwenzake kwamba mimi sasa hivi natamani kuolewa, lakini sasa ndoa imekuwa shida kupata mwanaume. Bidada akasema shida wewe ni mwizi, unapata wanaume unakuwa unawaibia hadi boxer. Bidada akasema hamna, sasa hivi nitaacha. Ah, kwa hiyo utachange. Basi sawa, kama utabadilika mambo yatakuwa poa, utapata mchumba. Leo hii hapa bidada amejilemba, amekuja kwa mshikaji hospitalini hapa na anamwambia kwamba nimekuja kumuona mama, kama vipi tulipe kila kitu, maana mama sio anaruhusiwa jioni. Leo mama yake na mshikaji anaruhusiwa. Na mama akasema usijali. Akuja rafiki yake hapa akasema haya jamani, nitalipa hata mimi basi au vipi mshikaji wangu? Sasa sikiliza, au nyewe tokeni, mimi nitamwangalia mama.
Leo hii ofisini bidada anamsimulia mwenzake kwamba wewe niliweza kutoka na mshikaji yule Eric kule hospitalini. Lakini bidada akasema nimepata wazo. Kwa nini yule mshikaji usijitongozeshe? Mbona inaonekana kama anakukubali hivi? Au kwa sababu maskini? Bidada akasema usijali. Leo hii hapa bibi mkubwa kweli amefanikiwa kutoka na anamkumbatia mtoto wake, anakuja kuonyeshwa chumbani huku. Na anamwambia mwanangu, leo tunaacha kulala chini tunakuja kulala kitandani. Mshikaji akamwambia ndio mama, kwani kuna shida gani? Mama akawa anashukuru akasema jamani, Mungu mkubwa, Mungu asante jamani, kulala kutoka chini mpaka kitandani. Da, hapa ni mjengoni, ni mjengo wa Selina yule dada mwizi. Na hapa Selina anapata simu kwamba kesho kutakuwa na wageni wanakuja kusaini mikataba. Basi akasema sawa, waruhusu waje. Na huyu Selina mara kadhaa anawapotezaga wateja kwa sababu yeye ni mwizi. Mteja anakuja lakini yeye anamuibia. Okay, sawa. Na akamwahidi sekretari wake kwamba asubuhi mapema yeye atawasili. Sekretari akamwambia make sure unakuja ukiwa na akili timamu, maana tunakujua wewe. Leo hii asubuhi sasa wamefika, wanashangaa kuona mkataba hauoni hapa, wameibiwa. Wanauliza uko wapi? Oya, alikuwa si mwingine ni Selina, alikuwa ameutilia kwenye begi. Hawa wakawa wanashangaa, huu mkataba umefikaje? Akasema ali sawa, alijua amesha saini. Basi ikabidi tu akubali kusaini, si unajua tena. Wakatia hela nyingi kwenye hii kampuni na pesa mingi ikaingia hapo. Baada ya hapo walivyoondoka, mshikaji akawa anamwambia nilijua tu kwamba ni wewe umeiba. Basi hapa Selina anamshukuru sana mshikaji, anamwambia asante sana, yani wewe umekuwa ni mtu unayenipa msaada kila wakati. Mshikaji akasema wewe ndiye nitakiwa nianze kukushukuru. Haya, leo hii bi mkubwa ameletewa kipusa. Unafahamu kipusa wewe? Yani bonge la nyama mzee, yani nyama ya kuku mzee. Mama anajilamba tu mikono huko anashushia na juisi. Haya maisha hawajai yapitiaga hapo mwanzo. Kwa hiyo bi mkubwa anamshukuru mtoto wake, na huyu mtoto wake anasema bi mkubwa, nimeweza kupata kazi kwa sasa hivi nimekuwa kidogo ni mkubwa. Leo hii hapa tena huwezi kuamini, anakuja huyu mtoto Selina anamletea dawa. Mama anamkumbusha, mwambie mama kunywa dawa, muda umefika, au unasemaje? Mama kana shukuru tu pa, anasema nakuombea kwa Mungu upate mme bora. Lakini mama mawazo yake anamwombea yani aolewe na mtoto wake, ndio anamaanisha hivyo. Basi wanachukuana mpaka sebleni hapa. Mara kadhaa huyu bidada uaga anaangalia movie pamoja na bi mkubwa, akamwambia umeona hii ni movie ametafsiri DJ Panado. Jamani, DJ Panado ananikosha mimi. Ila kaka dada mbona kana nyodo sana. Okay, sawa. Tunaletwa huku mtaani, tunakutana rafiki yake na anamwambia huwa anakukaribisha kwenye harusi yangu kwa sababu tayari sasa hivi nimekuwa na mahusiano na Eric. Mwenzake akamwambia mimi sijavalishwa hata pete, ila wewe tayari umeshapata mahusiano na uizi wako wote mshikaji amekukubali. Bidada akasema ndio hivyo, na sasa hivi napigishwa mazoezi kila siku. Bidada akasema hakikisha unang'ang'ania hapo hapo. Oya, tunaletwa leo hii asubuhi, mshikaji kama kawaida mazoezi yanaendelea, ili bidada akili mkae sawa. Na kile kitendo cha wizi sasa hivi bidada alishaacha kabisa mzee. Kwa hiyo dada amebaki kuwa piskali hivyo hivyo. Yaani ana tena kasoro, labda kasoro uje nazo wewe tajiri. Haya bwana, mazoezi yanaendelea ya yoga na wanaendelea kupiga hapo mazoezi huku bidada anazingatia ile kinoma noma. Leo hii hapa bidada amekuja huku, kumbe mshikaji alimleta huku supermarket kutesti. Bidada anavyoona vitu vya thamani, vitu vizuri kwake, na naibaga tu vitu tudogodogo. Akamwambia sikiliza, ngoja mwache. Haya bwana, bidada kaiba karudisha. Kwa hiyo mtihani kwa mshikaji umefanikiwa kwamba huyu bidada kwa sasa sio mwizi tena. Kwa hiyo bidada anafaa kwa matumizi bwana. Oya, noma sana. Sasa bidada kuja kukusanya vitu hapa, lakini mwisho wa siku akavirudisha. Okay. Leo hii hapa mama anakuja kuambia kwamba watoto wangu Mungu awabariki, tayari mshikaji alishampenda huyu bidada. Na bidada anasema hakika Eric, mimi mwenyewe nimetokea kukupenda isee. Yaani nimesababisha nimeacha uwizi wakati wanaume wengi nimekutana nao, yani nilikuwa nawaibia tu hadi box sana nawaibia, lakini hawajai nitibugi huu ugonjwa wangu, ila wewe ndio unanitibu maabuba. Sikiliza Eric. Eric akapiga kwanza 1 2 3. Ah, jamani. Watoto fumbeni macho. Oya, Eric ananyonya maji. Oya mzee baba, mimi sina cha ziada tu. Nikwambie tu, hii inaitwa E-Flix Movie Recap. Kama ni mara yako ya kwanza, basi subscribe hapo, like, comment, tutakukitisha ile kinoma noma. Oya, ngoja tumsikie mzee Nyani anasemaje hapa.
Subscribe hapa, like hapa, comment unatazama ukiwa wapi. Movie kila siku.
Karibu kwenye E7bits Recap. Tangaza biashara yako hapa kwa haraka na kwa ufanisi. Wasiliana nasi leo. Namba 07 WhatsApp.